Walimu na wanafunzi wa Almadrasatun Nur Maamur ya Tumbatu Jongowe wameziomba taasisi zinazoshughulikia misaada kuweza kuwasaidia ukamilishaji wa ujenzi wa msikiti. Wamesema hayo tu mara baada ya kupatiwa msaada kutoka katika taasisi ya Tears of Joy. Wakati wakizungumza na Zenj TV Online, wamesema wanahitaji misaada mbalimbali katika nyanda tofauti ikiwemo ukamilishaji wa msikiti, milango na madirisha ya madrasa.
Madrasa yetu ina majengo matatu kama unavyoiona, ambapo tuna matatizo mengi sana, ambapo hatuna choo, choo chetu labda hakina umeme, lakini tuna matatizo ya msikiti haujajengwa, pia kuna matatizo ya choo, na pia baadhi ya hakuna meza, na pia kuna matatizo mengi sana ambayo yanatukabili katika madrasa. Kwa hiyo tunawaomba kama fadhili wametusaidia katika hizi nguo, lakini pia tuna mahitaji mengine. Tuwaone walimu wetu kwa sababu wanapata tabu sana. Kwa hiyo wafadhili kama wafadhili tunawaomba tusaidie katika nyanja tofauti. Walimu wetu baadhi ya time wanakuwa hawapati mahitaji yao kama walimu, ni kwa sababu wana familia zinawategemea, lakini pia wapo muda wote chuoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mahitaji walimu kama walimu wanakuwa hawa afford ya mazingira. Ni swala gumu sana la dini ambalo wanakuwa wanalifanya, lakini bado msaada unakuwa haupatikani kwa sababu serikali labda haijakuwa ina nini, lakini pia labda ndo majukumu yanakuwa na kabila.
Na wengine ambao wanao msaada basi wafike katika maeneo kama haya, kwa sababu sisi tuko mbali na kisiwa mpaka uvuke bahari. Kwa hivyo tunaomba misaada inapojitokeza basi tutupie macho haraka haraka kwenye madrasa zetu za Tumbatu. Kwa niaba ya mwalimu mkuu na madrasa wote tunaomba kufikiriwa kwa kutokana na jengo letu ambalo tulikuwa nalo ni dhaifu na halina mahitaji yaliyokamilika, kwa mfano kama choo au milango, madirisha, na mpaka jengo letu lilipofikia basi sisi wenyewe madrasa ndio tulijenga. Kwa hivyo tunawaomba wale waliokuwa na uwezo na wao basi watie nguvu zao katika jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunaomba kusaidiwa hichi chuo, milango, madirisha na vikalio vya darasa.
Aidha, kiongozi wa Tears of Joy Abrahman Al-Habshi amesema taasisi yao imekuwa ikisaidia makundi ya watu mbalimbali wenye mahitaji maalum ili kuweza kuwafariji.
Sisi tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa kutupokea vizuri, na alhamdulillah rabbil alamin tumejihisi si wageni, tumejihisi tuko nyumbani. Group yote leaders tuliokuja nao wamezipokea shukrani zenu, na sisi tunashukuru kwa mapokezi yenu, alhamdulillah rabbil alamin. Toka tulipoanza kuwasiliana na Sheikh Masudi kuhusu ujio wetu katika kisiwa hichi cha Tumbatu, alhamdulillah mashirikiano yalikuwa mazuri mpaka tukafika leo hapa katika kijiji hichi cha Tumbatu Jongowe.
Halikadhalika wametoa shukrani zao kwa taasisi ya Tears of Joy kwa kuweza kufika katika eneo hilo na kuwapatia msaada. Hivyo wamezidi kuziomba taasisi nyingine kuwatizama kwa jicho la huruma kufika kama eneo hayo ili kusaidiwa zaidi.
Neno la shukrani kupitia jumuiya hii ni kwamba tunashukuru sana, tunaipongeza sana kwa kutujali, kututhamini, kuona umuhimu wa kuja huku. Sisi
Kuwashukuru kwa ujio wa ugeni huu na zawadi hizi nzuri za nguo tumezipokea. La msingi tunaombea safari salama na Mwenyezi Mungu awalipe kile ambacho kinastahili katika ujira mzuri.
Tunashukuru sana kwa ambayo misaada mliotupa. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakuwezesheni zaidi, mchume zaidi insha Allahu Taala, na mara nyingine mje mtusaidie.
Tunashukuru sana wageni wetu waliotupa vitu hivi. Mungu awalinde duniani na akhera.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.